Hivi unanielewa? Mimi siondoki bila pesa. Unanielewa wewe mjinga? Nipe pesa yangu.
Ndugu yangu, naomba endelea kunivumilia. Nitakupatia pesa yako.
Naitaka hiyo pesa leo hii.
Kwa leo sina.
Hivi kichwa chako kina akili kweli hiki? Hauna akili. Niongeeje ili unielewe? Nipatie pesa yangu. Kwenye maisha yangu sikufikiri kuwa hauna akili. Kumbe ni hauna akili. Ulipokuja kukopa pesa yangu ulisema haitozidi siku 5. Ni mwaka sasa. Masudi, nipatie pesa yangu.
Pesa yako hii hapa.
Umeitoa wapi? Mke wangu, hii pesa ndio msaada wako kwa saizi.
Mungu atatusaidia, tutapata nyingine. Kwa nini uendelee kunyanyasika kiasi hichi kisa pesa? Mpe pesa yake, tutapata nyingine, mme wangu.
Hapana mke wangu Rehema, sio ni njia nyingine ya kuweza kupata pesa. Naomba rudisha ndani. Sikia, nakuomba. Naomba nipatie hiyo hela. Mke wangu akishajifungua mimi nitakuletea pesa yako. Naomba nisaidie.
Haitoshi, lakini sio mbaya. Nina imani hiyo nyingine utanipatia hivi karibuni.
Mke wangu tukimtazama hali yake iko mwishoni kabisa. Zumbwe, hiyo hela nimetafuta kwa shida sana kwa sababu kumfikisha mke wangu hospitalini. Kama mnavyoona hali yake sio nzuri. Naomba niamini. Akishajifungua tu mimi nitakuletea pesa yako.
Masudi, wakunga ni wengi sana. Miongoni mwao ni ndugu zako. Hawahitaji hata pesa mbele.
Zumbwe! Zumbwe! Naitaka hiyo pesa.
Masudi, lete hela. Masudi. Masudi, lete hela. Masudi. Masudi.
Masudi, acha basi.
Zumbwe! Zumbwe atakupiga.
Masudi.
Masudi, acha. Kiuno. Masudi.
Rehema mke wangu. Nini sasa mke wangu?
Kiuno mume wangu.
Nifanyeje? Fanyeje mke wangu? Mke wangu. Okay. Nakuja mara moja mke wangu.
Kiuno.
Samahani mzee wangu. Mke wangu amezidiwa ghafla. Naomba nikodishie pikipiki yako nimpeleke hospitalini. Samahani, shikamoo mzee.
Marahaba. Sadiki,
Naam.
Unakuja hapa usimalizie.
Naam mzee.
kuna kazi ya kumsindikiza mke wa Masudi hospitalini. Pikipiki inaweza ikafika?
Ndiyo, inaweza ikafika ila mafuta.
Mambo mengine mtamaliziana wenyewe huko huko, mradi mimi hela inifikie.
Kaka, basi nimalizie chakula na kuja.
Kaka Zandi, naomba usichukue hiyo hela. Kaka Zandi, naomba usichukue hiyo hela kwa sababu ya mke wangu. Kaka Zandi, hiyo hela nimeitafuta kwa sababu ya kumfikisha mke wangu. Naomba niruhusu, rafiki yangu Zumbwe, nitakuletea pesa nikitoka hospitalini.
Ipo 50,000 imepungua.
Inatosha.
Nye, mbona mna huruma? Mwacheni aendelee na safari yake.
Kaka Zandi, nakuomba. Nakuomba, naomba nisaidie. Hiyo pesa ndio njia ya kumfikisha mke wangu hospitalini. Naomba nirudishie pesa yangu nimpeleke hospitali. Kama mnavyoona hali yake sio nzuri kule.
Acha ujinga wewe. Kisa mke wako anataka kujifungua ndio unashindwa kumlipa mwenzako pesa yake. Sikiliza, kuna wakunga ni debe la mahindi tu. Kazi imeisha.
Jamani, nyewe wenyewe ni mashahidi. Tumepoteza ndugu zetu kibao kisa wakunga hao hao. Na wataalamu wanatutembelea kila siku kutusisitiza kuwapeleka wake zetu hospitalini. Kuna athari nyingi zinajitokeza kujifungua kwa mkunga. Kuna kumwaga damu nyingi kwa mama mjamzito anapojifungua, na wakunga hawana damu ya akiba. Kwa hiyo athari kubwa inaweza kumpoteza mama pia na mtoto. Pia hata zana tunazotumia kuongezea njia sio salama kabisa, kwa sababu zimekuwa zimeshatumika kwa watu wawili watatu, na sio hizo tu, zipo nyingi zinaweza kusababisha kwa matatizo kwa mama mjamzito na mtoto. Naombeni msaidie hiyo pesa nimfikishe mke wangu hospitalini, niokoe maisha ya mke wangu na mtoto wangu. Akishajifungua tu nitamtafutia pesa yake Zumbwe.
Inaonyesha umejifunza vizuri sana. Fanya uendelee na safari yako. Nyie twendeni.
Naomba nipatie hiyo pesa, kama mnavyoona hali ya mke wangu sio nzuri. Kaka Zandi, nakuomba kaka, nakuomba, naomba nisaidie.
We, usiende, Shem, usiende.
Utamuua mume wangu. Masudi. Shemu.
Masudi. Masudi. Masudi.
Mama. Masudi.
Masudi. Masudi. Masudi. Masudi.
Shemu, nisaidie tumpeleke hospitali.
We Masudi.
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 Mume wangu.
Masudi.
Masudi. Masudi.
Unajisikiaje?
Pole mume wangu.
Masudi. Hivi kuna hela nyingine zaidi ya ile walioichukua?
Twende tutajua cha kufanya.
Ndio Masudi, hiyo haitawezekana. Lengo langu mimi tuchukue mafuta kwa mzee Swira pale hata kopo mbili. Na pia nikichelewa sana mzee ataamini nimepiga kazi. Na atahitaji pesa yake kama kawaida. Unafikiri mimi nitampa nini? Cha msingi mchukue mke wako mpeleke kwa bibi Aonga. Mbona ni mkunga maarufu sana hapa kijijini kwetu. Mimi na wewe tumezaliwa pale. Wewe unachoogopa nini ndugu yangu?
Masudi, mume wangu, hatuwezi kufika.
Hapana mke wangu, tunafika. Hapajabaki mbali sana.
Nipeleke tu kwa Bibi Haonga. Kwa Bibi Haonga.
Mke wangu, hapajabaki mbali sana.
Bado ni mbali sana mume wangu.
Kinaomba jikaze basi, simama. Simama mke wangu.
Nashindwa.
Jitahidi mke wangu kidogo basi, jitahidi. Hapana, sitaki kuishia hapa. Lazima nimfikishe mke wangu hospitalini.
Pole sana na pia nikupe hongera sana eh. Nimepata taarifa umejifungua mtoto wa kiume. Hongera.
Asante, nashukuru.
Nimemfanyia check up, nimegundua hana changamoto yoyote kwa sasa, atakuwa sawa muda sio mrefu.
Sawa.
Kwa hiyo tumwache apumzike, baada ya muda kidogo nitarudi alafu nitajua cha kufanya. Kwa hiyo ondoa shaka.
Asante.
Sawa eh?
Masudi. Masudi mume wangu. Pole.
Mke wangu.
Pole. Nashukuru sana mume wangu. Ndiyo, nashukuru sana. Pia namshukuru Mungu kwa kunijalia mume bora na baba bora kwa ajili ya wanangu. Ilikuwa ni lengo lako mimi nijifungulie hospitalini na lengo lako limetimia. Ulikuwa wa kwanza kunikumbusha kila siku tarehe inapofika. Ulikuwa unanikumbusha na unanisindikiza kliniki. Asante sana Masudi. Na majeraha yote haya umeyapata kwa ajili yangu mimi pamoja na mwanao. Asante kwa kuwa umeweza kuniokoa mimi pamoja na mtoto wako. Sisi sote tuko salama.
Lakini bado ninajiona mwanaume mpumbavu sana kwa sababu
Usiongee hicho unachotaka kuongea, kwa sababu mtoto wako atakusikia. Asije akadhani ana baba dhaifu sana. Baba bora ni yule anayepambania familia yake. Hakika umetupambania sana mume wangu. Asante, nakupenda sana mume wangu.